Yes, ni timu nyingi zaidi ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kushika headlines sasa hivi kwa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania ambao pia zinafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali Afrika ikiwemo CAF Champions League, ligi ya ndani ya NBC Premier League, Mapinduzi Cup, Azam Sports Federation Cup na mambo kama hayo. So mengi yalimalizika na mengi yanaendelea na mengi tunaendelea kujionea. Lakini kwa upande wa hii club naomba nikukaribishe wote kuifahamu na kufahamu zile timu ambazo mpaka sasa hivi zimekutana na mkono au wenyewe wanajiita wapige 5G. Hii ni klabu ya Yanga, of course, wanatoka pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Naomba nikukaribishe kufahamu timu ambazo mpaka sasa hivi list yake ni timu 8 ambazo wamekutana na mkono, yani wamepigwa magoli 5. Aidha walipigwa magoli 5 na wakajitetea kwa magoli 2 au goli 1, umeona. Lakini all in all wenyewe walipigwa magoli 5, umeona. Naomba nikukaribishe kuzifahamu hizi timu ili kama ni mwana Yanga basi uweze kuelewa timu yako ambayo imeweza kuzipiga ni timu gani zimepigwa na timu yako magoli 5. Lakini kama pia ni mwanamichezo tu unatamani kufahamu mambo kama haya, basi na wewe ukaribie hapo. Endelea kutazama video hii, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi wananiita Simon. Kwa hiyo naomba tuambatane mwanzo hadi mwisho wa listi hii. Listi ya kwanza ambayo pia kwa msimu ulivyoanza tu wa CAF Champions League, watu waliobahatika kukutana na tano kutoka katika klabu ya Yanga hawa ni Asas FC. Walikutana na tano za maana kutoka kwa klabu ya Yanga kutoka Tanzania. Na watu wa pili au timu ya pili hii pia ni KMC kutoka pale pale jijini Dar es Salaam, Kino Boys. Hawa ilikuwa ni kwenye ligi ya NBC Premier League na hawa walikutana na tano kutoka katika klabu ya Yanga. Na nafasi ya tatu walikuwa hawa JKT Tanzania, na ilikuwa ni hii msimu huu wa ligi ya NBC Premier League, na wao walikutana na mkono wa Yanga hadi sasa kwenye mashindano, sawa. So nafasi ya nne pia wakajichanganya changanya Simba Sports Club, na wenyewe mwisho wa mwaka 2023 wakaumaliza vibaya baada ya kukutana na wao na goli 5-1 huku wakijitetea wao kwa goli 1, I mean. So Simba wakapigwa 5 na klabu ya Yanga, na baada ya hapo Jamhuri Sports Club ilikuwa ni katika Mapinduzi Cup, na wenyewe wakakutana na tano za Yanga, huku wachezaji mbalimbali wa Yanga wakiendelea kushamiri na kujisifu kwa kuendelea kung'arisha mnara wa 5G kwa upande wa timu mbalimbali. So Jamhuri Sports Club ndani ya Mapinduzi Cup na wenyewe wakakutana na tano za klabu ya Yanga. Hausung FC ilikuwa hii ni Azam Sports Federation Cup. Kombe hili pia walikutana Hausung na goli 5 au mkono au 5G wenyewe wanaita hivyo kutoka katika klabu ya Yanga. Na nafasi ya saba walikuwa ni Polisi Tanzania ambao pia na wenyewe walilegalega vibaya, basi Yanga hawakuona shida kuwaadhibu magoli 5, na hii ilikuwa pia ni Azam Sports Federation Cup, wakakutana na magoli 5 kama hayo. So nafasi ya nane ambayo pia mpaka sasa hivi ni ya juzi tu hapa, nadhani mpaka sasa hivi wenyewe wanaendelea kuugulia maumivu. Hawa ni ndugu zetu wanaitwa Ihefu Sports Club, na hii ni kama kawaida ni NBC Premier League, na wao walibahatika kukutana na tano au mkono wa Yanga nikaweza kupigwa magoli 5, lakini mpaka sasa hivi timu zote hizo 8 zinaendelea na mashindano mengine, zingine zimeshatoka, mengine mashindano yameshakwisha, kwa hiyo hamna kinachoendelea. So tutegemee labda Yanga kuendelea kutoa 5G au komenti yako hapo chini inahusika, ila unaweza kaniambia unahisi ni nani anafuata, kwa sababu msemaji wa klabu ya Yanga tayari Ally Kamwe yeye alitoa kabisa mrejesho na kuwaambia waandishi wa habari kwamba watakao kuja vibaya tena, watakaoingia kwenye 18, basi mnara wa 5G utaendelea kuang'aria kama ilivyo kawaida kwa timu zingine, na hata hizi timu zingine wasishangae kung'ariwa kwa mnara wa 5G kutoka kwa Yanga, kwa sababu Yanga ni klabu ambayo imefanya usajili mzuri according to Ally Kamwe anavyosema, Yanga imefanya usajili mzuri, imesajili wachezaji wazuri na wakali zaidi, ndio maana wengi wamekuwa wakipigwa magoli 5, wakipigwa magoli 6, wakipigwa magoli 3 na mambo kama hayo. Kwa hiyo mtazamaji wa Kiswahili TV, nimeamua nikusogezee hii taarifa. Kama ulikuwa uifahamu, basi hizo ndo timu 8 ambazo Zimeweza kupigwa magoli 5 na klabu ya Yanga kutoka pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Weka komenti yako hapo chini. Mimi ni Simon na hizi ni taarifa za kimichezo. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kila mtu, ili basi kila mmoja awe updated na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika uso wa dunia hii au ulimwengu huu.